Hao watu wako kwako. Wanaambia swala lingine ambalo liko nje ya uwezo wetu. Nilifikiri kama angekuwa anakuja, wakati walipoongea nilifikiri tungekuja na DC kuhusu daraja, yeye angejibu, na kuhusu shule ya chekechea pia walishauri kwamba uongozi wa kijiji wakae wapitishe, wataona jinsi ya kusaidia.
Kivuko. Sawa. Awali.
Na swala la maji pia waliniambia. Sasa nikasema hilo sijui mpaka nitaongea na watu wa serikali tuone. Sasa nilitegemea leo tungekuja na hao watu, lakini ujumbe ulikuja ghafla na majibu haya yangepatikana hapa, tungetaka wajibu. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwa Powerlife, wamekuja na mpira, tunataka tuwape sio zawadi, kwa sababu watakuwa wanafanya nao kazi. Tukisikia wameuza sasa inageuka tena, lakini tumewaletea wafanye mazoezi ya michezo na wapate mchezo unajenga afya pamoja na mshikamano na uhusiano wa amani na umoja kwa jamii wanaohusika. Kwa hiyo ndicho kilichotuleta hapa na kufahamu kijiji.
Sawa sawa.
Mkitupokea tutarudi tena. Mimi pia ni mjumbe wa Powerlife.
Na
Mama wa Powerlife aliniambia kwamba anaona wafanye kazi na mimi tulipokutana Butiama kwa Nyerere, na mimi nikasema sawa, tutafanya kazi pamoja, mimi sina shida, naweza tukafanya Rorya nzima, hata mkoa wa Mara mzima, kwa sababu mimi ndo makamu mwenyekiti wa makamu wa machifu mkoa wa Mara.
sawa sawa.
Kwa hiyo mkurugenzi ndo mwenyekiti wa kijiji, ndiye amebeba kijiji chote kichwani. Kwa hiyo tumefika kwake kwa zoezi hilo. Kwa hiyo kama kuna jambo mnaweza kuongea tu, hakuna shida.
Sawa. Asante. Nashukuru kwanza kwa kutupokea
Ndio.
au kwa kukubali tuweze kufika hapa. Ni kweli tulipokea maombi haya na tuliona liko ndani ya uwezo wetu, kwa sababu sisi shirika letu linahusisha na masuala mazima ya kiafya na tunaamini michezo ni afya. Tunaona ni jambo ambalo tunaweza kulifanyia haraka kuweza kukamilisha hiyo mipira ili vijana waendelee kufanya michezo ili kuimarisha afya zao. Na Mwenyezi Mungu akijalia, tutakuwa na ligi mwezi wa 9. Tunataka kuanzisha ligi ya Powerlife ambayo itakuwa inahusisha wilaya zote za mkoa wa Mara. Kwa hiyo nafikiri vijana watakapopata hiyo mipira wataweza kujiimarisha vizuri na Rorya itapata timu nzuri ya kuweza kushindana. Kuona maana kila mwezi wa 10 huwa tuna tamasha la vijana ambalo tunaunganisha na kumbukumbu ya baba wa taifa. Kwa hiyo kwa sasa tutakuwa mwezi wa 9 tutaanza hiyo ligi kwa ajili ya vijana, na tutakuwa pia na kuibua vipaji vinginevyo. Kwa tutaangalia, tutakuwa na mambo tofauti tofauti ya vijana. Kwa tulipoona hilo ombi tukaona basi ni vyema tulifanyie kazi haraka ili vijana waweze kupata hiyo mipira.
Sawa sawa. Kwa hilo niwapongeze kwa kuwa na moyo wa kuitikia ombi la wahitaji. Nimefurahishwa kwa hilo sababu haikuwa jambo, watu wasichukulie kwamba ni jambo la kawaida, ni jambo kubwa. Kwangu mimi ni jambo kubwa, sababu kupokea taarifa ni kitu kimoja na kuitekeleza nalo ni kitu kingine. Kwa hilo mimi niwapongeze na niwakaribishe ndani ya Minigo, na kama ambavyo mmejitambulisha kwamba ninyi mnajishughulisha na mambo ya jamii ikiwemo na afya. Leo tuko uraiani, hatuko uwanjani. Naanza au niweke kwanza uwanja sawa.
Watu wako waweke sawa, wewe ndio unawaweka, sisi unatukaribisha.
Ndugu vijana, mko sawa? Vizuri. Naamini ilikuwa ni siku ambayo hamkutegemea. Mlivyokutana na chifu wetu mkamuomba baadhi ya mapungufu mliokuwa nayo. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu imempendeza hayo maombi mlioomba yaweze kujibiwa. Nafikiri ilipofika juzi alinipigia simu kwamba taarifa ya kwamba mliomba aliniambia miezi kadhaa nyuma, lakini ilipofika Nafikiri ilikuwa tarehe 5 alinipigia simu kwamba sasa vijana wa timu ya Serengeti waliomba mpira na mimi nilituma maombi yangu kwa watu fulani, hatimaye maombi yake yamejibiwa. Ili hapa mnaowaona mbele yenu hawa ni shirika wanaojishughulisha na mambo ya kijamii ikiwemo masuala ya michezo, wanaitwa Powerlife kama ambavyo mnaona nembo yao imeandikwa pale Powerlife. Makao makuu yao iko Musoma, eh?
Ndio.
Iko Musoma. Kwa hiyo kwa kidogo walichokipata kulingana na mlivyoomba, ni wamependezwa wawapatie mpira kwa ajili ya kuendeleza michezo ndani ya kijiji cha Minigo. Leo hii mnakabidhiwa mpira ikiwa ni timu ya kitongoji, sio timu ya kijiji. Na mipira hii mnayokabidhiwa leo ni kwa ajili ya kuendeleza mchezo ndani ya kijiji, isiende kuuzwa. Kiongozi wenu ni nani? Mpira usienze ukafanywa nini? Na amesema na ataendelea kusema kuna ligi wanayoiandaa. Ligi hiyo inatarajiwa kuanza mwezi wa 9 mwaka huu. Ni itachezwa ndani ya wilaya zote ndani ya mkoa wa Mara. Kwa hiyo ikiwemo na wilaya yetu ya Rorya tutashiriki. Muda ukifika, mawasiliano yatakuwepo, tutashiriki ligi. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi yenu kulingana na taarifa ilivyofika haikuwa timu. Muda ungeruhusu, nafikiri mipira hii ingekabidhiwa uwanjani mkicheza na timu ama ya kitongoji kingine ama kijiji kingine. Kwa hiyo kwa leo ilikuwa ni hafla ndogo tu ya kukabidhi mipira hiyo kwa ajili ya kwenda kuendeleza tasnia ya mipira wa miguu. Kwa labda nimkaribishe chifu kidogo na yeye aweze kusema, baadaye atamkaribisha mkurugenzi wa shirika la Powerlife. Karibu chifu.
Asanteni sana mwenyekiti, mkurugenzi wa Powerlife, wageni ambao wameandamana na Powerlife. Mimi nashukuru. Mi mambo kwangu waga naweka kawaida. Naona sura ya mtu mmoja, wewe ndo uliniomba mpira.
Kweli.
Na mimi siku ile nikapiga simu, nilimpigia huyu mama, ni mkurugenzi wa shirika la Powerlife. Kwa hiyo yeye ndo msemaji wa mwisho wa Powerlife, na alipokea. Na juzi wakiwa Dar es Salaam alinipigia simu kwamba mpira unaohitajika ni namba ngapi. Na mimi mambo ya mpira sijui kwamba mpira una namba, nikabidi nimpigie katibu na ninyi pia nikakuuliza, mkaniambia ni namba ngapi? Namba 4 au 5? Namba 4. Sijui ndo yenyewe. Sasa mimi hata ningeleta namba 10. Sasa sijui mngechezaje. Mngeicheza kwa namna ambayo mimi sasa sijui. Kwa mimi nashukuru. Mimi ninachotaka kusema kwamba mambo yote unayoyaona hayafanyiki tu, au unayoyasikia. Hata ukisikia mtu amekufa, usifikiri amekufaje. Mungu anajua. Kwa hiyo timu yenu hii inaonekana kwamba leo imepata nafasi. Mna mpira au mlikuwa mnacheza mpira wa nani?
Ambao tunao umeharibika.
Nao mpira au hamna?
Tunao lakini umeharibika.
Umeharibika. Sasa mimi nitasema tu kwamba kuna jambo limeanza hapa Minigo, mwenyekiti, kwamba hao watu wa Powerlife tulikutana, tumeshafanya nao kazi mpaka Kenya, kwa sababu mimi naingia mpaka Kenya, na vijana waliponiomba nikaongea naye akapokea. Kwa hiyo kuna na mimi kwangu sina ukabila. Unajua ukabila, mkiwa ukoo na ukoo wanapigana vita, familia na familia wanabebeana mapanga, ndugu na ndugu hamuelewani. Akili hiyo tumefikia siku hizi, mtu ni ndugu yako amsalimiani, sijui ni shetani kwa sababu yupo kwenu. Sasa mimi sipo huko, mimi niko juu ya hiyo. Mimi ndugu yangu ni ndugu yangu, ukoo mwingine pia ni nani? Ni ndugu yangu. Sasa nilipomwambia huyu, alipopokea, tumepata mpira.
Tunaomba mpira huu ambao mmepewa ni baraka, sio imekuja tu. Kuna vitu vya kuokota, hii ni baraka. Mfanye mazoezi, mcheze mpira, mjenge umoja wa watu wa Minigo. Mnanielewa? Hiyo timu moja inaweza ikawa nzuri, timu zingine si watu wanakopa timu, hata wachezaji kutoka Kenya, hata kutoka Michire kule, si mnakopa?
Kweli.
Sasa hii mpira huu ijenge umoja wa watu wa wapi? Wa Minigo. Iwe timu ya Minigo kama ilivyokuwa zamani. Zamani hatukuwa na timu za vitongoji. Tulikuwa na timu ya Minigo, timu ya Michire, timu ya Bwere. Kwa hiyo kama wale wa kwenye vitongoji basi ambao ni wazuri, mnaunda timu ya nini?
Timu ya soka.
Ya Minigo. Hii timu yenu mnaita Serengeti. Sasa hii Serengeti iwe na nguvu ibebe Minigo, au mnataka kubeba kitongoji? Kama mnataka kubeba kitongoji mtuambie. Sisi tunataka naye beba Minigo, anabeba kata, anabeba tarafa, anabeba wilaya. Mna uwezo kubeba mpaka wapi? Hapo tu kijijini.
Hamna.
Sasa tunaomba sasa, na hii mimi naiongea, mama wa Pala naye ataongea. Mama, hatujaongea wawili, kuna watu wa sijui ni watu gani. Yule mama mlioongea, yule wa Musoma, yule mwandishi, wana mawazo ya kutaka mambo ya mchezo mpira kuanzia kitongoji, kijiji, tarafa, wilaya na mkoa. Sasa na wao waliniambia wanaweza kaanza mwezi wa 7. Kwa hiyo mwaka huu muwe na nguvu ya Kiminigo. Sijui mnanielewa mpaka hapo. Muwe na nguvu ya Kiminigo. Na hiyo nguvu ya Kiminigo iwe nguvu ya kata ya Nyaongo.
Sawa sawa.
Hiyo nguvu ya kata ya Nyaongo iwe nguvu ya tarafa na iwe nguvu ya wilaya. Mimi nategemea muwe hivyo. Muache mawazo. Mimi najua mawazo ya watu ambao wamefirisika, ambaye anaweza kasema hiyo ni timu ya ukoo fulani. Hii ni timu ya ukoo.
Amina.
Basi mimi nilikuwa naomba muwe na mawazo ya aina hiyo, na mpira huu ujenge umoja na mshikamano. Ile Minigo ya zamani ninaijua, sijui wewe bado ulikuwa mdogo, wewe ndio unaijua. Watu wa Minigo walikuwa wakitoka hapa wanacheza na Sota, ni swala nzito.
Haikuwa swala nzito.
Watu wa Minigo wakitoka hapa wanacheza na Michire, ni swala nzito. Sasa hivi eti kitongoji, kwa nini ipotee? Kwa hiyo ninyi mmeshapata baraka ya mipira, mnyanyue Minigo. Hiyo ndo mimi ningeomba.
Sawa.
Mnanielewa mpaka hapo? Mnyanyue Minigo. Na leo tulikubaliana kwamba tutaleta tu zawadi. Siku nyingine tunataka kurudi sasa. Timu muandae timu fulani mcheze. Mcheze tuwaone, tutakuja na mambo mengine. Kwa hiyo mimi mkurugenzi nimefurahi. Nimefurahi kwa kuitikia wito wetu, kwa kuleta mpira. Hawa ni vijana wa nyumbani. Tena nimesahau kutaja, nimekuja na mtaalamu wa mpira. Basi utaeleza mzee.
Kwa ruksa ya mwenyekiti, naomba niseme neno kidogo tu. Jinsi alivyoongea chifu wetu, hii ni baraka kwenu nyie vijana. Tena sio baraka ndogo, ni baraka kubwa. Hii gari kuunguza mafuta kutoka mkoani Musoma hadi Shirati,
Hadi Minigo.
mpaka kijiji cha Mnigo kata Nyaongo, sio ishu ndogo. Hata wewe ukikaa tu ukifikiria, utakuta ni jambo kidogo kubwa ambalo asingeunganisha swala hili Mwenyezi Mungu, labda isingewezekana. Na inawezekana kwamba kuna watu wengi nao wameomba maombi kama haya, lakini nyie mkafikiriwa zaidi. Sasa nakuja kwenye pointi ya chief kwamba msifanye mzaha. Mlitoa ombi mkasikilizwa, na leo hii mmepata bahati, mmepata mpira. Fanyeni kweli. Leo hii tarehe 8, Mimi kwa kujitolea, kwa sababu mie naelewa mpira, nimecheza mpira, nimesoma mpira. Kwenye mpira hakuna kitu hata chembe uwezi ambayo unaweza ukanidanganya. Kati yenu hapa mlikuwa mnasikia mtu anaitwa Fumo Celestian, mlikuwa bado wadogo ha? Niko Bambaga, mimi nimecheza nao, tunatengeneza timu ya kanda ya Ziwa, tunaenda kushiriki mashindano ya kitaifa Morogoro 88. Wengi wenu mlikuwa mjazaliwa. Unaona? Kwa hiyo mpira kwa sasa hivi mpira kwa sasa hivi inashinda taaluma ya darasani. Si mnasikia Aziz Ki anakula mshahara shilingi milioni 20 na juzi tu juzi hapa Faisal anataka kupewa mshahara wa milioni 35 per month. Yanga hiyo Simba wanataka kumpa. Yanga ameongeza tena milioni 5, milioni 40 kwa mwezi. Hakuna hata waziri apati hiyo hela. Uongo kweli? Sasa wewe kama Mungu amekupa talent ya kucheza tu mpira, kumdanganya tu mtu hivi, unapita unakwenda unapiga goli unarudi, unapewa mamilioni hizo za hela, unataka nini? Hebu niambieni. Kwa hiyo maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba sasa hivi mpira ni ajira. Yeah? Na sasa hivi hata wazee nyumbani kule anaomba tu kama Mungu anaweza akamjalia mwanawe apate talent ya kucheza mpira, anampeleka kwenye soccer academies, jinsi wanavyofanya wenzetu Ulaya au Central Africa. Kwa hiyo mimi nitakuwa nakuja hapo Chabibi hapo napafahamu kuangalia, nitakuwa agent ya Powerlife kuangalia kweli mpira mlioomba mnafanyia kazi, mnafanya mazoezi kweli? Sawa jamani. Kwa hiyo nimewaomba tu muwe serious, kitu ambacho mmepata na izalishe nini matunda. Siku moja tupige story kwamba mnasikia hiyo timu imeingia kwenye ligi ya wilaya, kwenye ligi ya mkoa. Ya? Hiyo ni nguvu ya Powerlife. Kesho na kesho kutwa mkiwa mnafanya vizuri, wanakuwa wadhamini wenu. Sawa jamani. Kwa jinsi hiyo mimi labda nilikuwa na neno tu la kuwapush kidogo, lakini ningewaomba mshirikiane. Asante mwenyekiti.
Asante naibu mwenyekiti, asante chief na wajumbe wote. Nashukuru kwa kupata nafasi hii kufika kijiji cha Minigo, na lengo kubwa ni kutimiza kile mlichokiomba. Shirika letu la Powerlife linajihusisha na masuala mazima ya afya, uchumi na kijamii. Michezo ni sehemu ya afya, lakini kama mlivyosikia kocha akisema, lakini bado michezo inaenda moja kwa moja kwenye swala zima la kiuchumi, kwa sababu utakapofanya vizuri kwenye michezo utapata ajira, uchumi wako utaimarika. Kwa hatuna mengi ya kusema, wazee wameshawaambia, kikubwa mliamua wenyewe kucheza na kuomba, na sisi tumeweza kutimiza kile mlichokiomba. Cha msingi ni kuzingatia kutimiza wajibu wenu. Hakuna mtu wa kuja kuwasimamia kuhakikisha kwamba mmecheza. Kwa mkiamua kucheza sawa, mkiamua kuacha sawa, lakini sisi tumetimiza wajibu wetu. Lakini kama vile mlivyosikia, tutakuwa na ligi ya mkoa wa Mara ambayo itaanza mwezi wa 9. Kwa hiyo wilaya zote za mkoa wa Mara zitashiriki katika ligi hiyo. Ingekuwa ni vizuri na nikafurahi hata kama sio timu nzima, basi baadhi ya wachezaji wa timu ya Minigo wakashiriki kwenye timu ya Rorya na kuweza kushiriki ligi hiyo. Sawa. Kwa hayo machache, naomba tu tuwakabidhi mpira hii ili na nyewe muweze kuendelea na mazoezi.
Kiongozi aje apokee.
Sawa.
Sawa.
Si udunde kwa chini uone je.
Sasa kuna mzungu mmoja alikuwa ananiambia analaumu Afrika ni watu wa ajabu. Lakini mimi sio mchezaji, huyu atanisaidia. Obure, hebu sikia hilo. Baada alikuwa ananiambiaje tu watu huko wanacheza mpira, hii ni ngozi inabrashiwa, ina mafuta. Kuna mafuta ya kubrush, kama jiwe limepiga jiwe litakauka, litaharibika. Sasa mna brush kama viatu pia, wakati mwingine haiharibiki.
Basi labda nitoe nafasi kwa uongozi wa vijana angalau neno la shukrani.
Mnanielewa?
Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti kwa hii nafasi ya kushukuru. Mimi kwa majina naitwa Baraka Musa Tenye Msangia, mzaliwa wa kijiji cha Minigo, kata ya Nyaungu. Mimi kama mwenyekiti, katibu wa chama hiki cha mpira Serengeti ambao iko kwenye kijiji cha Minigo, ina idadi ya wachezaji na wanachama kama 45, zaidi ya 45. Usione eti wamekuja watu 9, ni dharura tu imetokea, ndio maana unaona wako pungufu. Sisi kama Serengeti tumewashukuru sana shirika la Powerlife, tena Mungu azidi kuwajalia. Pia kuna tarehe ambayo nilishasahau, tulikutana na mzee chief tukamwambia 1 2 3. Tulimuomba vitu vingapi? Vitatu. Moja ilikuwa ya swala la mpira, imetimia. Tumeshukuru sana mzee chief.
Siku hiyo mliomba mambo mangapi? Leo hii imejibiwa ngapi? Yawezekana mawili ama matatu yaliyobaki, na yenyewe ipo siku yatapata majibu. Hilo tuombe tu, tuvute subira, ili mradi amani na utulivu ndio iendelee kufanya nini? Kuwepo. Leo hii imekabidhiwa mpira. Mkurugenzi, kama ambavyo wamesema, ni timu ya kitongoji, sio timu ya kijiji.
Ni sawa. Ndio.
Na kama nilivyosema mle ndani, ni kitongoji ndio waliomba nini? Mpira. Hiyo ieleweke kwamba mipira hii imekabidhiwa kwa timu ya kitongoji cha Kiabibi ama timu ya Serengeti inayowakilisha vitongoji vingapi? Viwili, Kiabibi pamoja na Nyakarika. Iwe isiwavumbishe kichwa kwamba Minigo hii ni mipira. Mkipata nafasi ya kushiriki kucheza na vitongoji vingine, mipira hiyo ifanye nini? Itumike kwa ajili ya kuendeleza nini? Mchezo. Isije kawa tunashiriki ligi, ninyi mna mpira mkasema kwamba sisi mipira yetu tulikabidhiwa, hamjui tulivyopewa, hatuleti. Hapana, hiyo itakuwa sasa ni sura nyingine. Ndio kule nilisema kwamba hii mipira ni kwa ajili ya kuendeleza mchezo ndani ya kijiji, isiende ikauzwa.
Ndani ya kijiji. Sawa.
Kocha amesema atakuwa anatembelea, lakini mimi nitakuwa nasimamia. Yeye anatembelea, mimi na ndio huo. Ukiendelea, urafiki utaendelea kudumu na kuongezeka.
Hakika.
Leo hii hamna jezi hii ile ya mkienda Bwere pale mnasema nini? Inaitwaje ile? Sasa Powerlife ipo siku atawaletea jezi ambayo ni jezi, sio mifano ya jezi hii
Hizi sio jezi kweli.
Hiyo ni la Cairo au ni nini?
ya kutambulisha brand ya Powerlife kama ambavyo kwenye mpira mnaona.
Hii ni la Cairo. Yeye alileta nini?
Kurusha kwenye gari
Hizi za siku nyingi.
Kwa hiyo ndugu zangu, nafikiri kwa leo tukiishia hapa haitakuwa ni vibaya. Leo hii tumeanza maisha mapya, tumeanza kujenga mahusiano na shirika la Powerlife. Hata ukifika Musoma, uulizie ofisi ya Powerlife, ufike na uwasalimie, useme mimi nimetoka kijiji cha Minigo, ni miongoni mwa wale vijana waliopokea nini mpira kutoka ofisini kwenu. Itakuwa ni jambo jema, na wenyewe watasema kumbe bado wanatukumbuka. Na hiyo ndiyo kuendeleza brand yao ya Powerlife iendelee kusambaa na kusambaa. Mimi ndio leo hii inakuwa kwa mara yangu ya kwanza kusikia shirika hili linaitwa Powerlife, iko ndani ya mkoa wa Mara, na kumbe leo nitaendelea kuienzi na kuienzi na kuitangaza hivyo hivyo, na ninyi mtaenda Tangaza shirika hilo. Mmeambiwa inajishughulisha na huduma ya wakumbushie mkurugenzi.
Afya, uchumi na jamii.
Afya, Ipo siku hata mnasema ni kikundi, mkiandaa mambo yenu vizuri, mkiomba mkopo, shirika likijiridhisha itawawezesha ili muweze kuinuka kiuchumi. Basi asanteni ndugu zangu.